Mtazamaji wa NYTV ambaye unaendelea kufuatilia kipindi cha Afya ya Mwanao, tayari tuko kwenye darasa lingine na unaweza kuona kuna watoto hapo wanafanya kazi za mikono. Mwalimu ametuambia kwamba hili ni darasa la kuongeza ufahamu na kutuliza akili, na ndio maana unaweza ukaona wanafanya shughuli mbalimbali za mikono kwa ajili ya kuongeza ufahamu, lakini pia kutuliza akili. Na wote tunafahamu kwamba unapokuwa una kitu cha kufanya, akili inatulia, yani una concentrate kwenye kile kitu ambacho unakifanya. Unaweza ukaona hapo wanaendelea na shughuli mbalimbali za mikono, na bado tuko hapa hapa kwenye kituo hiki cha Salt. Na kama ambavyo nilikwambia pale mwanzoni kwamba tutampata mmiliki wa kituo hiki na ndiye ambaye tunaenda kuzungumza naye kwa sasa. Atatuambia vitu vingi, kwa nini ameamua kuwa na kituo hiki, ana uzoefu gani katika kulea watoto ambao wana changamoto, na nini ambacho anataka atuambie hasa jamii ambayo inayomfuatilia ama kuangalia NYTV kwenye kipindi cha Afya ya Mwanao. Endelea kufuatilia kipindi chetu. Tayari niko na mmiliki wa kituo hiki cha Salt, ataenda kujitambulisha yeye ni nani, na pia ataendelea kutujuza mambo mengi ambayo tunaamini wewe kama mtazamaji wa NYTV, hususan mdau wa Afya ya Mwanao, utakuna kitu utaenda kujifunza kupitia maelezo ya dada yetu huyu. Karibu NYTV na kipindi cha Afya ya Mwanao. Tunatamani kufahamu wewe unaitwa nani?
Majina yangu ni Rebecca Hudson Lebi. Mimi ni mama mwenye watoto watatu, na katika watoto watatu mmojawapo nilipata akiwa na changamoto ya udumavu, yani Down syndrome. Pia alikuwa na mchanganyiko ya usonji, yani autism. Kutokana na kupata hiyo changamoto, tulikuwa tuna shida sana, tunawapeleka wapi vituo vya kwa ajili ya kuwapa maendeleo yao na hata huduma za kiafya. Kutoka hapo ndio wazo la kuja kumiliki hichi kituo ambacho kinaitwa SALT liliponijia. SALT ni kifupisho cha Strategic Alternative Learning Techniques, ikiwa na maana njia mbadala za kimkakati za kujifunza. Kwa sababu kama tunavyojua, hawa watoto wenye changamoto wanajifunza kimkakati zaidi na wanakuwa na njia zao mbadala. Na kama mlivyopita sehemu nyingi ya kituo, mmekuta kuna vitu vingi wanafanya na wanahitaji utulivu, uvumilivu na kutokuwa na papara katika kuwalea.
Asante dada Rebecca. Lakini pia tunataka kufahamu, umesema kwamba wazo la kuanza kuwa na kituo cha kusaidia watoto hawa lilikuja baada ya kuwa umepata mtoto mwenye changamoto. Malezi ya huyu mtoto wako yalikuwaje? Na ulipopata hizi taarifa kwa mara ya kwanza kwamba mtoto wako ana changamoto, ulianzaje kugundua? Au ni ulivyomzaa tu ulijua moja kwa moja mtoto ana changamoto, au nini kilikufanya ugundue kwamba mtoto wako ana changamoto, na ulifanya nini baada ya kugundua hayo?
Naweza nikajiita kwamba ni mwenye bahati kwa sababu siku ya kwanza tu ya kuzaliwa mtoto niligundua kwamba mtoto ana changamoto. Sababu nilipata bahati ya kujifungulia kwenye hospitali kubwa ambapo daktari alivyomchunguza akaniambia ana changamoto, tuendelee kufuatilia. Akasema naona mtoto ana dalili zote za Down syndrome. Kwa hiyo akasema tuendelee kufuatilia mpaka tutakapoona kama kuna tatizo lingine na vitu vinavyoambatana na hiyo Down syndrome. Kwa hiyo nilivyopata hiyo taarifa mara ya kwanza nilikuwa sielewi kwanza Down syndrome ni nini, japo daktari alinielezea. Unajua unapokuwa umepata mtoto mdogo afu ni siku mbili tu unaambia mtoto ana changamoto, nikawa inakuwa ngumu kwanza kukubali. Alafu ni mtoto wa pili na akawa ni mtoto wa kiume, sababu wa kwanza alikuwa wa kike, nikawa nina furaha zaidi. Lakini baada ya muda nikaanza kutafuta nini maana ya Down syndrome. Na unajua kwa mila zetu sisi na kwa uelewa wetu palianza kutokea mtafaruku sasa wa kutokuelewana kifamilia, wengi wakifikiri labda ni mambo ya ushirikina, kwa kuna mambo ya kuvutana, twende kwa mganga, twende wapi. Lakini mimi nashukuru kwamba nilikuwa kila siku natafuta maarifa na kila changamoto inayoinuka inayompelekea yeye kupata mabadiliko, wanakuwa na hataki sana za, kwa sababu wanakuwa na kinga ziko chini, kwa infection kwa sana. Kwa hiyo zikiwa zinatokea basi panatokea mvutano kati ya mimi na baba yake na mama mkwe na mama yangu na ndugu zangu. Wakiona kama mimi labda ninafanya uzembe, labda nina maana nimefanya, nina namna nimefanya juu ya huyu mtoto.
Lakini nashukuru nilivyoweza, nilibaki, nilishika, nilipiga moyo konde. Hata majirani na wengine mpaka walikuwa wananiambia wazi, umenunua gari, umemtengeneza mtoto. Kwa hiyo unatumia akili ya mtoto kutengeneza gari. Kwa hiyo ilikuwa inanipa tension kubwa. Mwisho wa siku nikakuta hata sasa nilikuwa mwajiliwa, nikaona ile kazi bora niache kwanza nipate muda wa kutosha kuja kumlea mtoto, kwa sababu mimi nilipata changamoto, alichelewa sana kutembea na kuongea, ameongea na akiwa na miaka 8. Hizo vurugu za hapo katikati, zile mwendo ya kwenda hospitali na kurudi ni kitu cha kawaida, na kwa sababu alikuwa na mwili mkubwa, kwa hiyo ilikuwa ni shida sana hata kuacha wadada wa kazi kwamba amhudumie peke yake inakuwa ngumu. Matokeo yake mpaka anafika sasa hivi miaka 14 nimepitiwa na wadada wa kazi 60. Kwa hiyo unaona ilivyo ni ngumu, kwa sababu unaenda huyu unakuta huyu kamfinya, huyu kamchapa na waya kwa sababu amejisaidia kwenye nguo, mwingine alimfungia ndani akaondoka. Sasa mtoto amejipakaza kinyesi mwili mzima, hana jinsi ya kusaidiwa, amelala tu ndani. Kwa ni nyingi sana, nyingi, wengine mpaka majirani sasa wanaambia unani, wanaoita majina mabaya, unalea limsukule, unalea lindondocha, wenzio wanatengeneza hela. Kwa hiyo wasichana wakija wakipewa yale maneno wanakata tamaa. Nikanipelekea kuanza kuwaza kitu kingine. Maana baada ya mtoto kutembea tu nilianza kumwazia mengi, nikampeleka kwanza normal schools akapate socialization, kwa sababu alikuwa antisocial sana, akiona watu wanakimbia. Nikapeleka shule tu ya kawaida, ilikuwa ni English medium. Nikaanza kuona kuna mabadiliko, kuna vitu anafanya. Lakini sasa kabla sijafikia malengo yangu, nikapata changamoto ya saratani. Kwa hiyo ikabidi tena nisimame, kwa sababu matibabu ya saratani ni ya muda mrefu sana. Nikasimama. Kwa hiyo hata kumpeleka shule nikawa nashinda naye nyumbani, kwa sababu shule zao ni ghali na kweli huduma yao ni kubwa. Hata mimi hapa huwa nina hiyo changamoto kwamba wazazi wengi hawezi kumudu na gharama zao ni kubwa hapa. Kila siku sisi ni watu wa hospitali, kila siku ni watu wa hapa, wanahitaji wataalamu wa kutosha. Kwa hiyo ikabidi sasa mimi naugua na ugonjwa wenyewe ulikuwa ni gharama, maana mpaka ninapona tumetumia karibu milioni 52. Kwa hiyo baada ya kupona kule kupata unafuu, nikaanza kufanya darasa mwenyewe nyumbani. Nikagundua naweza, na kwa sababu mimi niliacha kazi muda mrefu, nilikuwa najihusisha na shughuli za kijasiriamali ambazo nilikuwa natengeneza vipodozi vya asili. Sasa nikakuta katika utengenezaji ule ananifuata, anafanya, na alikuwa anapenda sana keki. Kuna siku nikamwachia, nikaona ameitengeneza keki mwenyewe. Ndio iliponijia wazo, kumbe hawa watu wanaweza. Nikaanza kutafuta na maarifa kwa wenzetu wanafanya nini, nitaandaaje. Ndio nikaamua hatua ya kwanza ni kufungua kituo ambacho kinakuwa ni kituo cha ufundi, na sasa nimekipeleka VETA, tuko kwenye mchakato wa mwisho. Mwezi wa 8 nafikiri nitakuwa na certificate mkononi, kwamba nitapata certificate kwa nitakuwa ni VETA kwa watoto wenye changamoto za ubongo ambao ni utindio wa ubongo, kwa kizungu inaitwa cerebral palsy. Nina Down syndrome ambayo ni udumavu au wanasema mlimbuko dalili dumavu. Halafu kuna usonji ambao ni autism, ile ni spectrum. Kwa hiyo unakuta watoto wanakuwa wa aina tofauti tofauti, wengine wakali. Hata ukiona hapa kuna mwingine unamkuta mpole sana, mwingine nani mkali sana, ni ana vurugu, unapiga makelele, unaona. Kwa hiyo hao ndio naochukua. Pia nina wale ambao wamepata kifafa kikawa kikali sana mpaka kikaharibu ufahamu. Kwa hiyo wao nao pia ninao na wanafanya vizuri, na tunafanya mambo mengi sana kwa ajili yao.
Mtazamaji, nafikiri umemsikia dada Rebecca ambavyo ameelezea kwa uzuri sana jinsi ambavyo ameweza kupambana na changamoto ya mtoto wake. Aliyoeleza hapo ni mengi sana na ni magumu kibinadamu. Hebu fikiria, amepata mtoto mwenye changamoto ambaye anamhitaji kwa karibu sana, lakini hapo hapo akapata saratani. Lakini yeye kama mwanamke bado aliendelea kupambana, bado aliendelea kuto kukata tamaa. Nikuulize wewe ambaye unaangalia kipindi cha Afya ya Mwanao wakati huu, yamkini umetupa mtoto, yamkini umemtelekeza mtoto Kwa sababu tu ya visingizio vidogo vidogo vya kusema nalea peke yangu, nimeachika, familia hainijali, umeamua kutupa mtoto. Nafikiri umejifunza kitu kutoka kwa dada Rebecca. Na mpaka akaamua kuanzisha kituo kwa ajili tu ya kusaidia watoto wengine. Maana ingekuwa ni kwa ajili ya mtoto wake, angeendelea kumsaidia mtoto wake akiwa nyumbani. Lakini akasema hapana, lazima nisambaze ile elimu ambayo mimi nimeipata, ule uzoefu ambao mimi nimeupata kwa ajili ya kusaidia watoto wengine. Dada Rebecca, Mungu akubariki sana.
Na amina, amina.
Na ni vitu gani ambavyo unavifanya hapa kituoni kwako? Achilia mbali, nimeona una mazoezi, watoto wanafanywa mazoezi, lakini pia hapa tumeona watoto wanajifunza shughuli ndogo ndogo za mikono. Ni vitu gani vingine ambavyo unawafundisha hawa watoto kwenye kituo chako hiki?
Kama nilivyoeleza awali, vitu tunavyofanya ni vitu vya kiufundi, vile visivyokuwa na, naweza kusema labda na njonjo nyingi, kwa sababu hawa watu wanajifunza kwa kurudia rudia. Kwa hiyo kitu kikubwa tunachofanya, tuna utengenezaji wa vitu ambavyo ni formula tumetengeneza wenyewe na wanafuata utaratibu na ufundishaji wao ni taratibu. Mpaka sasa hivi tuna product kama 7. Tuna mishumaa, wanatengeneza mishumaa ambayo kuna mishumaa ya mbu, kuna mishumaa ya makanisani, mishumaa ya maziko na matukio mbalimbali. Tunatengeneza shanga na eleni na bangili. Hizi tunazitengeneza lakini tukiwa tuna lengo la kuleta utulivu, kama mlivyoona kuna darasa moja la utulivu, naleta utulivu. Tunatengeneza mifuko ya karatasi, tunatengeneza shampoo ya magari na ya kuosha mbwa. Tunatengeneza sabuni za kuogea za aina mbalimbali, kuna zinazotumia ukwaju, zinazotumia manjano na zingine za mchele. Tunatengeneza mafuta ya kupaka ambayo unaweza kufanya kama massage. Tunatengeneza sabuni za kunawa mikono, hand wash soap. Tunatengeneza sanitizer, vitakasa mikono, ambavyo vyote hivyo tumeshapata vibali na TMDA. Kwa tunaweza tukauza kwamba tukiweza kupata mtaji mkubwa tukatengeneza kwa wingi, basi inaweza kawa ni mojawapo ya kuwapatia watoto kipato na kituo vile vile.
Na kwanza hongera sana kwa hivyo vitu vyote ambavyo mnavifanya. Na mwitikio ukoje? Kwanza kwa wazazi ambao tayari wanakuamini, wanakuletea watoto wao mahali hapa, lakini hizo bidhaa ambazo mnazitengeneza, vipi mmeshaanza kuzitafutia labda soko, wateja wamezipokea ama bado mko kwenye mchakato gani?
Ya, kwanza nikianza na wazazi, mwitikio wa wazazi ni mkubwa sana kwa sababu mpaka sasa hivi nilikuwa nimeshapata watoto waliokuja kutembelewa na kufanyiwa usaili zaidi ya watoto 30. Lakini changamoto ni hivi, tunatakiwa angalau wachangie huduma. Mtoto anatakiwa kula. Na hapa sijapata mdhamini wala sijapata msaada wote. Kwa sababu hata kwanza kabisa wakati naanza napanga nililazimika kuuza gari yangu nipate kodi ya nyumba.
Kwa hiyo hata hapo umepanga, sio kwamba ni eneo lako.
Hapa sio nyumbani kwangu. Nimepanga na nalipa kodi. Japo nina mpango wa kuendeleza baadaye, nina eneo la kutosha nyumbani. Kwa hiyo nikishatoka hapa, tukishakaa vizuri, wakapatikana watu wenye mapenzi mema, wakanitengenezea madarasa na vifaa vidogo vidogo kwa ajili ya hawa watu, basi naweza nikachukua watoto wengi sana na tukafanya vitu vikubwa sana, kwa sababu plani yetu kwa baadaye kama SALT ni kuwa na viwanda zaidi ya 50 ambavyo itakuwa vimeajiri hawa watoto wote wenye changamoto za ubongo, yani developmental disabilities. Kwa hiyo wataajiriwa wao, yani 30% tu watakuwa ambao ni normal, halafu 70% kuanzia walimu mpaka wanafunzi mpaka wahudumu wa usafi, kupika, watatoka kwao. Kwa kwanza sasa hivi tumeanza kuwa train watoto watatu ambao tunategemea tutawaajiri, watafundisha wenzao na watakuwa wana responsibility zote kama watoto wengine. Na kwa upande sasa, nikija kwa upande huo wazazi, hiyo kwamba tena unakuta ukimwambia kuchangia gharama, wameshazoea. Wazazi wengi wenye watoto hawa wanakuwa wamepitia makubwa sana, na wengine wengi, asilimia kubwa sana hata watoto ndio nao wengi wanalelewa na mama, tena mpaka wengine na bibi. Mama hadi amemwachia bibi, unakuta hata matunzo kwa bibi yamekuwa ni mbaya, wanakuwa ili kurahisisha usalama wake wanamwacha anakuwa na bata na mbuzi nje.
Mtoto kwa anakuja hapa, huelewi kama ni mtoto au ni nini. Kwa sasa unaangalia hata ukimwambia achangie, hata ukimwambia changie hata 20,000 kwa mwezi inakuwa ni ngumu. Na sasa kwa sababu nimekuwa ni mzigo, amehesabu kama mzigo, vile mimi sihesabu kama mzigo. Kwa hiyo akifika akikuachia mtoto unakuta ametokomea, na inatokea vingine ni kitu ambacho kinanisikitisha, unakuta mzazi amekublock. Napiga simu humpati. Sasa inabidi uendelee kupambana mpaka mtoto apate nani, na wanaenda vizuri, wanafanya vizuri, japo changamoto hii toka tulipata zile vituo vilifungwa kwa ajili ya COVID-19. Tujaanza rasmi shughuli za uzalishaji. Sasa hivi bado tuko kwenye mazoezi ya kuwarudisha kwenye uhalisia, sababu hawa wanahitaji muda mrefu sana ili aweze kuconcentrate, aweze kufanya shughuli zile inavyotakiwa. Changamoto nyingine ni kwenye habari ya bidhaa. Bidhaa nyingi tunazotengeneza haziwezi kucompete, japo zina ubora, lakini unakuta kwenye shape, kwa mfano kama sabuni, siwezi kucompete na sabuni ambazo ni imported au za yule mtu aliyotumia mashine. Asilimia kubwa wanatengeneza kwa mkono. Kwa hiyo wanaoweza kununua ni wale wenye mapenzi mema na wameiamini. Japo ukipima ubora wake kwa maana ya contents inakuwa iko nzuri. Sasa lakini shape, unaona shape haijatoka vizuri kama zile ambazo zinatolewa na mashine. Kwa hiyo na ni wito wangu kwa Mtanzania yote anayeguswa, akitupatia mashine ya kutengeneza sabuni, basi tutatengeneza kitu chenye ubora na tukaweza kukompiti kabisa na hao wengine. Hata ikija kwa mfano kwenye mafuta, tunatengeneza mafuta mazuri sana ambayo unaweza kutumia kwa massage, upele, mapunye yanatoa kabisa. Lakini tunashindwa kukompiti kwa sababu hatuna uwezo wa kununua package nzuri ambazo zitaweza kuingia sokoni zikaweza kukompiti na wengine. The same kwenye mishumaa, tunatumia vitu loko sana, masufuria kuchemshia ule nani, wakati huo kuna kifaa chake special cha kuchemsha, tena kinakuwa more safe zaidi kwa mtoto, ni kama birika. Kwa hiyo hata hivyo tunashindwa, kwa hiyo kwenda na ule kasi ya kuweza kushindana na wale wengine ambao tayari wako sokoni. Though sisi tuna product nzuri. Tuliweza kushindana, ilikuwa ni sanitizer tu ndio tuliweza kushindana angalau sokoni. Tukaweza kuingia na tukapenya kwenye soko la ushindani. Lakini sasa hivi kasi ya mauzo imepungua kwa sababu kama hivyo nani inaonekana COVID-19 haiko very serious tena.
Asante mtazamaji wa NYTV ambaye unafuatilia kipindi cha Afya ya Mwanao. Aliyoongea yote Sister Rebecca binafsi amenigusa sana, nikiwa kama mzazi, nikiwa kama mlezi, lakini pia nikiwa kama Mtanzania. Umesikia alichosema. Hawa watoto mimi binafsi nimeona hizo bidhaa ambazo wao wanazitengeneza. Kwa ufahamu wao, kwa uelewa wao, wamejitahidi sana na wanahitaji support sana. Na wewe ambaye unasikiliza, ambaye unaangalia, umepata picha kamili. Na baadhi ya watoto umewaona, maana tunaambiwa wengine bado hawajarudi hapa. Sasa pata picha bidhaa ambazo wanazitengeneza. Kama tu zina ubora, kama ni nzuri kwenye matumizi ya ngozi yako, ya afya yako, matumizi ya pale nyumbani, ukipata nafasi waunge mkono kwa kununua. Kwa sababu kama ambavyo amesema kuna mashine maalum. Hata wao wanatamani kutengeneza vitu ambavyo ni bora sana, lakini hizi mashine ni za gharama na bado hawana mdhamini ambaye anawashika mkono. Ni yeye mwenyewe Sister Rebecca na familia na marafiki wa karibu. Karibu uambie Watanzania ni msaada gani hasa ambao kwa sasa hivi unauhitaji, lakini pia umwambie yule mzazi ambaye ametamani sana kumleta mtoto katika kituo chako, umpe maelekezo vizuri anaweza kufikaje hapa.
Ya, msaada mkubwa sana tunaohitaji ni vitendea kazi, yani mashine ndogo ndogo ambazo zitaweza kuwasaidia hawa watoto na baadhi ya vifaa. Wa kwanza tunahitaji mashine, tungepata mashine ndogo ya kutengeneza sabuni za vipande za kuoga. Hiyo ni iko kwenye uhitaji mkubwa. Tunahitaji mashine kubwa, maana mashine ndogo ya kutengeneza karanga, peanut butter tunayo. Kwa hiyo tunahitaji mashine kubwa ambayo hata tukisema tunaingia sokoni kwamba tunaweza tukamudu ushindani. Kitu kingine nilitaja mwanzo, sikukitaja mwanzo, lakini tunatengeneza nyanya za unga. Tunakausha nyanya na kutengeneza unga wa nyanya. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji tupate dryer za kukausha matunda ili tuweze kutengeneza unga wa nyanya.
Mashine nyingine ni mixer kwa ajili ya kuchanganyia sabuni za maji na shampoo. Hizo ndio za muhimu, na vyereani. Tuna watoto ambao wanaweza kushona, kwa hiyo tungepata cherehani mbili, ingekuwa tumepata, yani tumepata unafuu na tukaweza kusaidia watoto wengi zaidi. Kitu kingine tunatengeneza batiki. Kwa hiyo tulikuwa tuna changamoto ya kupata vifaa, zile moldi, zile vinani screen printing kwa ajili ya kutengeneza batiki. Hivyo ndio vifaa vya muhimu sana. Kishikwa mkono kwa hivyo, tutakuwa kwenye nafasi nzuri sana kuweza kumudu na kuwasaidia watoto wengi zaidi. Kwa mzazi yeyote mwenye mtoto mwenye either utindio wa ubongo, ana usonji au ana Down syndrome au ana mtoto aliyekuwa na kifafa, tunamkaribisha sana. Tuko Mbezi Makabe. Ukitoka kokote kituo unashuka Mbezi mwisho, utakutana na magari madogodogo, daladala, unawaeleza naenda Makabe kupitia madukani. Kituo ni kontena la pili. Akishuka tu hapo kituoni anakutana kuna kanisa, nyuma ya kanisa kituo chetu kipo. Kituo kinaitwa Salty. Instagram napatikana kwa Salty VTC Organization au kwa page ya Facebook ni Salty Vocational Center. Kote atatupata na maelezo yote na jinsi ya kujiunga na hapa kituo anafikaje.
Hapa tuko na mwalimu ambaye atajitambulisha jina lake, lakini pia unaona kuna shughuli nyingi nyingi hapa ambazo zinaendelea na yeye ndo anayewafundisha. Karibu mwalimu, tuambie hivi ni vitu gani ambavyo vinafanyika hapa na wewe unaitwa nani?
Asante. Kwa jina naitwa Madam Lightness Cassian. Niko hapa kwa ajili ya kuwafundisha watoto kupata ujuzi na utulivu. Wanapata ujuzi wa vitu mbalimbali kama kutengeneza earring, kutengeneza cheni za shingoni, kutengeneza vitu mbalimbali. Unaona kama hichi hapa kikacha wametengeneza watoto. Na aim ya kutengeneza ama dhumuni la kutengeneza vitu hivi ni wao wenyewe kuweza kupata uelewa na wa kuweza kuendelea kiuchumi. Maana hao watoto tunawatengeneza kwa ajili ya kupata ujuzi wa vitu mbalimbali, ujuzi wa vitu mbalimbali. Wao watoto unakuta wanatengeneza hivi, mwisho wa siku ndani ya miaka miwili anajitegemea mwenyewe, akipata mtaji wake basi anatengeneza, anauza, anapata kipato chake. Maana wazazi wengi wamewachukulia watoto kama mizigo, lakini sio hivyo. Hawa watoto wanawezekanika.
Na vipi kwenye uelewa, wanaelewa haraka au umechukua muda gani mpaka mtoto ameweza kutengeneza cheni kama hii, reni kama hii hapa? Imechukua muda gani mtoto kuelewa kufanya hivyo?
Kwa kweli, kwa uelewa wa watoto, uelewa wao upo chini sana. Ni kuvumilia tu, kuwavumilia, kwenda nao taratibu. Kutengeneza kitu kama hichi imechukua wiki tatu. Wiki tatu. Yaani unaenda kwanza, maana hivi hapa hizi shanga zina stage zake. Kuna stage kubwa, kuna stage za kati, lakini pia kuna stage hizi hapa ndogo ndogo za mwisho. Inategemea na aina ya mtoto. Kuna watoto wengine, kwa mfano kama huyu ana matatizo ya mikono, mikono yake haiko vizuri. Lakini sasa kwa mikono yake kwamba haiko vizuri, huwezi kumpa vishanga hivi vidogo, inakuwa shida. Ina maana yeye tunaanza naye kudili kwanza stage hizi ya kwanza ambazo kubwa kubwa, aweze kulenga, kuangalia, kutengeneza kwanza moja nzima, alafu mwisho wa siku tunaenda stage nyingine ya kuchanganya kuwa kitu kama hiki.
Asante. Unawaambia nini wazazi ambao labda wenyewe hawajapata nafasi ya kuleta watoto katika kituo chenu, lakini kule nyumbani kuna vitu vingi vingi sana ambavyo mtoto anaweza akavifanya pale nyumbani? Unawashauri kitu gani?
Kitu ambacho napenda kuwashauri wazazi, wakubaliane na wawapende hawa watoto. Wasione kama laana au wasione kama mzigo, kama nilivyokwisha kutangulia kusema, hawa watoto wana faida na pia wana umuhimu sana. Wasiwachukulie kama watoto wasiojiweza kwa kila kitu. Hawa watoto wanajiweza, hawakuja hivi, lakini kadri wanavyofundishwa wanapata ule uelewa wa kubadilisha kwamba hii sio rangi nyeupe, hii sio rangi nyeupe, ni rangi nyekundu, wanapata kuelewa. Lakini kabla hapo walikuwa hawaelewi rangi, hawaelewi kupanga, lakini mwisho siku unaona Kama hivyo wameweza kuelewa. Ni kuwafundisha tu taratibu taratibu na kuwachukulia jinsi watakavyokuwa. Maana kuna aina ya watoto mbalimbali, wengine ni wakali sana, wapo hyper sana, lakini wengine wapo wapole, watulivu. Kwa hiyo wewe mzazi ulipo nyumbani, mzazi ambaye unaweza kunisikiliza wakati huu, usimchukulie mtoto kama mzigo. Nenda naye hivyo hivyo, umfundishe kazi zozote, kufagia, kufanya hivi, usimchukulie kwamba akae tu dada amhudumie kwa kila kitu. Mazali anaweza kutembea, unampa hata ufagio, anafagia nje, unampa penseli jinsi achore. Mwisho wa siku pia usisite kumpeleka shuleni.
Haya, asante. Nafikiri mzazi umepata elimu kutoka kwa mwalimu ambaye anawafundisha watoto masuala ya kuongeza ufahamu lakini pia na utulivu wa akili. Asante. Tumefika mwisho kabisa wa kipindi chetu cha Afya ya Mwanao kwa siku ya leo. Ninaamini kabisa utakuwa umejifunza vitu vingi sana kupitia kwenye kipindi cha Afya ya Mwanao, na nafikiri umefurahia yote ambayo yamezungumzwa na dada Rebecca na meneja mwalimu, lakini pia na mama Gabriel ambaye tulikuwa naye katika kipindi cha Afya ya Mwanao. Nikutakie siku njema. Kwa heri kwa leo.